A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo katika kipindi chetu cha hadithi tutachukua hadithi inayozungumzia fadhila za kumtaja Allah mtukufu. Alhadith, hadithi inasema: Hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba, hadathana Marwan wa Ali ibn Mushir an Musa al-Juhani, hadathana Muhammad ibn Abdillah ibn Numair wal-lafdhu lahu, hadathana Abi, hadathana Musa al-Juhani an Mus'ab ibn Sa'd, hadathani abi qal kunna 'inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqal ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasanatin fasalahu sa'ilun min julasaihi kayfa yaksibu ahaduna alfa hasana qal yusabbihu mi'ata tasbiha fayuktabu lahu alfu hasana wa yuhattu anhu alfu khati'a. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim na Imam Ahmad na Ibn Hibban na Imam An-Nasa'i wa Ibn Abi Shaybah wa Abi Nuaim Al-Asbahani na wengineo. Maana ya hadithi: Hadathani abi qal, amesema Mus'ab ibn Sa'd amehadithiwa na baba yake ambaye ni Sa'd ibn Abi Waqas ya kuwa amesema, kunna inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja. Faqal, akasema kutuambia sisi, ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana, hivi kweli anashindwa mmoja wenu kupata kila siku mema 1000? Fasalahu sailun min julasaihi, mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao walikuwepo katika kikao kile akastaajabishwa na kauli hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akauliza, kaifa yaksibu ahaduna alfa hasana, vipi anaweza mmoja wetu kupata mema 1000? Qal, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, yusabbihu mi'ata tasbiha, alete tasbihi 100, au ataleta tasbihi 100, atasema subhanallah au subhanallahi wa bihamdihi au subhanallahi alazim au subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, fayuktabu lahu alfu hasana. Kwa kauli yake hiyo basi ataandikiwa mema 1000. Au yuhattu anhu alfu khati'a, au kwa kauli yake hiyo mara 100 atafutiwa maovu aliyoyafanya 1000. Na hayo yote ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na hii ni kwa sababu mema yanalipwa mara 10 zaidi. Wema mmoja malipo yake ni zaidi ya mara 10. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu mtukufu humzidishia amtakaye. Man jaa bil hasana falahu ashru amthaliha, afanyaye wema atalipwa mfano wake mara 10. Wallahu yudha'ifu liman yasha, na Mwenyezi Mungu humzidishia amtakaye. Katika hadithi hii tunajifunza baadhi ya mambo. Miongoni mwa tunayojifunza katika hadithi hii, jambo la kwanza, yapendeza kwa mwalimu awafundishe wanafunzi wake, au mzazi awafundishe watoto wake, au mlezi awafundishe wale walio chini yake, na awahimize kutekeleza mambo yenye fadhila kama haya na kutekeleza mambo ya kheri, kwa sababu mambo ya fadhila au mambo ya kheri ndiyo ngazi ya kuelekea katika utiifu. Jambo la pili tunalojifunza katika hadithi hii Ni ushindani uliokuwepo baina ya masahaba katika kufanya kheri, na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema tu ayajizu ahadukum an yaksiba kulla yaumin alfa hasana, pale pale mmoja katika masahaba akauliza namna gani mtu huyo anaweza kufanya hivyo? Kwa sababu gani? Anataka apate mafundisho ili afanye haraka kuyaelekea. Jambo la tatu tunaloweza kujifunza katika hadithi hii ni kuongezeka kwa wema katika malipo, na hii ni kuhamasisha watu waelekee katika kheri na waelekee katika kufanya wema. Ikiwa wema mmoja malipo yake ni mara 10 zaidi, manake hapa anayeambiwa habari hii afanye juhudi katika kuelekea yaliyokuwa ya kheri. Jambo la nne na la mwisho tunalopata kutoka katika hadithi hii, pia kiujumla wake hadithi hii yahimiza na kutufahamisha faida za kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidini katika kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, ikiwa ni kwa tasbihi, ikiwa ni kwa istighfari, ikiwa ni kwa namna yoyote. Ikiwa mtu atasema la ilaha illa Allah au la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, zote hizi ni katika tasbihi na zote hizi ni katika dhikri. Na ikiwa mtu atasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, zote ni katika dhikri hizi. Mtu azidishe kwa wingi, au atasema alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, au subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah wallahu akbar. Ni aina za kumtaja Mwenyezi Mungu mtukufu, na kwa namna yoyote ambayo utamtaja Mwenyezi Mungu mtukufu kwa khalis niyya, basi naye Mwenyezi Mungu utamkuta mbele yako, atakulipa kwa kile ambacho umekifanya. Hadha wa sallallahu wa sallama ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu 'anna. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.